Sio mbili.
Wala sio mbili. Kwa hiyo sasa tunafanyaje? Kaambia hapa haina jinsi cha kufanya. Sisi hapo tena tukalie na mzee yule. Mzee gani huyu? Huyu hapo ni bosi wake ambaye alitupaga safari si ya kwanza tu kwenda Brazil. Ndio huyo hapo mzee, popo moja Mnigeria mmoja huyo.
Na Brazil pale ikawa maeneo gani?
So, mi Brazil pale nimekaa Sao Paulo.
Sao Paulo. Sao Paulo eneo gani?
Sao Paulo nimekaa Guaru, nimekaa Bombero. Umenielewa vizuri. Na nilikutana na Kwame ndo alikuja kunipokea mimi pale.
Kwame. Oh, Kwame mtu wa wapi?
Kwame.
Mm.
Wale sijui yule Tanga na kama sio Tanga Mzanzibari. Sema sina uhakika.
Mm.
Kwame wakina Ushiro ndo nimeishi nao pale Brazil. Ushiro kuna Enzi, umeona bwana. Hizo ndo chafu ambazo pia nilikutana nazo Brazil. Umeona bwana. Basi sasa nikamwambia mwanangu yule bosi wetu wa kwanza yule pale tutaweza tukampata kweli, wewe twende na yule pale tukamlilie, au kama vipi tumkabie shida kwamba wewe wazazi wako wamekufa. Umeona bwana, nizai taarifa nataka nayo wewe umkabie shida hiyo, kwa nataka nirudi kwenu nikamzike mzee. Kwa hata kama mwingine umekuwa umemwibia, yani ataingia imani tu, anaweza akakuungia, si unajua mzazi kweli ucha wazazi wako, si unajua wamekufa mwanangu, maisha yake yalikuwa vururu, si unajua zile kule kule alipokuwa Nigeria, ikabidi twende pale mwanangu, mimi nikawa nipo pembeni, yani sikutaka yule bingwa anione, kwa sababu angeona hawa kama wapo kitu kimoja na nini, kwa hiyo huyu ananiletea ndombolo. Mimi nikawa nimejipigilia somewhere tu, nikamwambia bwana wewe karuke naye, umenisoma vizuri, utakapomaliza mimi utanikuta sehemu fulani. Yeah. Basi kweli mwanangu kufika pale ile mwamba alimshangaa tena, alishangaa kumuona Uche kwenye hali ile tena. Akamwambia mimi nakwambia kila siku acha madude, acha nini. Mimi sitakupa msaada wote kama wewe unaendelea kuvuta madude, sio na nini. Pale ndo akamdondoshea ile pigo kubwa, bwana mimi baba na mama wote wameenda, na wote wameenda kwa wakati huu mmoja wamepata ajali. Yule mzee akataaruki pale. Akamwambia sasa inakuwaje? Nikamwambia hapa hamna kusema inakuwaje. Mimi hapo bwana ninachotakiwa nataka niwahi nikafanye mpango wa mazishi. Sijui umenielewa. Nataka nikafanye mpango wa mazishi. Nataka nikafanye mpango wa mazishi. Kwa hiyo sasa inakuwaje na mazishi lini? Mzee akafikiria bwana mazishi da. Ngoja niwapigie kwanza simu, wakishaniambia mazishi lini afu nitakwambia, lakini ni hizi hizi siku mbili tatu. Kwa hiyo niandalie mzee nauli, mimi najua ile niende tu nikazike au niungie na chochote kitu. Na si unajua Nigeria mpaka kutoka South Africa mpaka Nigeria kipande, na wale hawaji kwa basi na nini, si unajua zile mpunga mwingi.
Mmoja na ndege.
Wale wanakuja na ndege tuna kwa visa tena. Si unajua zile wa Nigeria na kwa visa. Yule mwamba bwana akamwahidi bwana mimi nitakukatia tiketi na nitakugea 30,000 rendi ukazike. Haya. Wakawa wamepangana hivyo na nini lini, wewe sikiliza hiyo hela mimi nitakugea, ningekupa hata sasa hivi, sema itakuwa iko mbali kidogo, ila nifate kesho. Kwa sababu kesho hiyo nataka mimi asubuhi niamke niende nikakukatie wewe tiketi, nikufanyie na shopping kidogo ile, alafu ndo nakupa na 30,000 una uondoke.
Unaondoka.
Kweli da Ucha akawa karudi sasa pale kwangu mimi, ananiambia bwana da yule bingwa nimeruka naye, kaniambia atanipa 30,000. Na hiyo yenyewe sasa yenyewe kaniambia baada ya kumwambia kwamba wazazi wote wamekufa na nataka niwahi kwenye mazishi. Nikamwambia kakupa, anasema atakupa 30,000.
Mm.
30,000 rendi. Sasa sikiliza, hiyo 30,000 rendi hapo ukiipata una plani gani? Mimi nikamwambia ye Uche sana. Mimi namuuliza hivyo, una plani gani ukiipata? Akaniambia bwana wewe ngoja sasa kwanza tuipate, afu hiyo hela tutaidiscuss huku iko mezani. Kweli asubuhi yake imefika, yule bingwa bwana kaoda tiketi.
Ni hapo bado mko pale pale Manzini.
Hiyo tushatoka, tumeshaingia Jobegi tena.
Oh, yes, yeah, Jobs, yeah.
Hiyo tushatoka tuko zetu Jobegi. Akawa katoka sasa pale kaenda zake kwenye ofisi hiyo, wale ile ilikuwepo kuna shirika moja la ndege inaitwa Mengo. Umeona? Ile shirika la ndege ile alienda kule kwenye ofisi zao akawa anashughulikia tiketi. Wale wakamwambia bwana, kwa kupata leo itashindikana, huyu atapata juma ngapi? Ya Jumatatu. Yani akawa kampa siku mbili mbele ndo atapata.
Tiketi ya kwenda kwao Nigeria. Akarudi pale, Uche alimwambia msubiri pale. Uche alipokuja pale sasa yule mzee akamwambia utapata hizi siku mbili mbele. Mzee akamwambia, Uche akamwambia basi poa, kata hiyo hizo siku mbili mbele. Mimi ni mradi tu niweze kuondoka.
In time.
Hata ni kule nyumbani nitawaambia kwa sababu mimi ndo mtoto wa kwanza, nitawaambia mimi wasizike kwanza mpaka mimi nije. Kwa yule mzee akawa akamdanganya hivyo, yule mzee akawa akakubali. Kwa yule mzee akawa anasubiri hizo siku mbili ili akachukue tiketi ya Uche na nini, ili Uche aweze kuondoka. Basi Uche sasa tulivyokuja sasa kwetu sisi sasa huku ananipanga mwanangu mzee hapa kasema ananikatia tiketi ya siku mbili mbele. Tiketi ya siku mbili mbele. Na hiyo tiketi sasa hiyo mwanangu, hapo tiketi unaona vipi? Ukaikanseli? Akaniambia zingekuwepo mbili tungeweza kuondoka wote mpaka kwetu. Lakini kwa sababu ni moja, mimi hiyo moja yenyewe mimi sitopanda, nitachukua tu mpunga na nini kila kitu, afu mimi nitagaili safari sitoenda. Lakini sasa itakuwaje, nitamwacha acha vipi? Nikamwambia wewe utamwacha tu. Wewe chukua kila kitu na nini, enda paka pale airport yenyewe tunakwenda vile vile yani, afu mimi nitakwambia tutamwacha vipi. Sijui unanielewa vizuri, lakini make sure kabisa hiyo hela mpaka anakukabidhi. Haya, tumefika sasa hizo siku mbili, mzee sasa kutoa hela, anakwambia twende, usio na wasiwasi, nitaenda kukupia kule kule airport.
Airport.
Kwa mimi sasa muone nasema mzee bwana hisi anaibiwa au vipi? Hatugesi hiyo hela, muone bwana hiyo tiketi itakuwa imekufa, atajua wenyewe. Atupe hiyo hela si tukawai mwani tena hapo. Si unajua unaona hela mbona haitoki, afanye haraka mzee atoe hela. Si unajua zile mwani ule ulivyokuwa mbaya.
Na mwani katanda hiyo.
Mwani kashatanda ni mzee anaonekana anachelewa kutoa hiyo hela. Wakati atoe hiyo hela basi siku ishafika atoe hiyo hela, sisi tukafanya mambo yetu. Sasa tena hela akatugea airport jamani. Mwisho wa siku ampandishe kwenye ndege tena akiondoka umwamba na akimwambia captain bwana umwamba asifike kabisa Nigeria. Itakuwaje tena? Da! Mimi pale tena nikawa na lani, si unajua umwani tena na arosto. Umeona bwana. Nawaza vipi tena mzee bwana atakuleta za kichawi, si unajua zile. Mwisho wa siku bwana ile mamba kaanda na mabegi yake mwanangu kufika airport pale, mzee anamkabidhi kibunda 30,000 mwanangu. Ki. Nisoma vizuri? Anamwambia sasa, bwana mizagazaga yako hii hapa nini sasa hapo unasubiria utasikia tu abiria anaitwa nini, basi na wewe utakuwa unawafuata na hisi abiria wenzio nitakuwa ni hawa hapa, mtaongozana na hawa hapa. Basi. Nasubiri hapa, nasubiri mradi nihakikishe mwanangu umeondoka. Nikamwambia hapo tena nyama ndo inazidi kuwa ngumu. Nyama inazidi kuwa ngumu. Si unajua nataka asubiri tena mpaka muone mwanae anaporuka.
Anaondoka.
Nyama hapo inazidi kuwa ngumu mwanangu wewe. Hapo tena nikaamini niko nje tena huku. Namsubiria sasa mwanangu anijue tena namwacha vipi. Sasa tena akisema ndo aingie kwenye dude tu, goma likiruka tu basi. Si umenisoma?
Ushamkosa mwanao.
Shamkosa. Bahati nzuri na yeye mwenyewe kumbe kajiongeza bwana, kaambia ngoja ni kidogo niende chooni. Akatoka kaingia zake chooni, kazugazuga kwa chooni, kimya, kamwacha yeye na mabegi yake. Akatoka akamchenga chenga mwanangu, katoka kaenda kutokea kama vile hii geti la Terminal 1, kaenda katokea kama Terminal 3, geti lingine huko. Sijui umenisoma vizuri. Kaenda katokea huko. Huko tiketi yake kaishikia mkononi, anamwambia kuna vitu vyangu nimesahau, kuna muhimu sana, sema ndege hii hapa nimejitahidi, nimewambia watanisubiri. Yaani tunajua yule security pale kamuongopea ongopea tu na mizari kamuonyesha tiketi ile na wanaiona kweli hii tiketi ni ya ndege kweli. Kweli huyu atakuwa ni abiria wao, kuna kitu atakuwa kasahau. Kuna kitu nimesahau mara moja kwenye gari hapa. Kwa ule mlango hata wengine wa kuingilia huku hutakiwi kutokea, lakini yeye kwa sababu ana emergency na ana haraka hiyo, hawai ndege, akawahi kutoka kwa staili hiyo yani. Si unajua zile mtu umemfanya bwana, dai samahani kidogo bwana, kuna kitu nimesahau mara moja afu ndege wangu itaniacha. Si unajua zile. Kwa hata kama hapa sio ruksa kupita, lakini yeye atakupitisha tu ili mradi uwahi tu haraka zile. Atakufungulia ili mradi tu uwahi mara moja. Kwa ndio walivyo wale hata mageti njia nyingine ya kutoka sio ya kuingilia, lakini yeye akajikuta kaingilia, katokea, katoka zake nje.
Katoka.
Huku ana hema, si unajua zile. Huku ana hema. Vipi mwanangu wewe, ananikuta mimi sasa ni kwa nimekaa na wasikilizia wao tu. Vipi mwanangu wewe? Da.
Nimeweza kumwacha yule mzee bwana. Nuksi atakaje mpaka nipande gari, nipande ndege kabisa, ananiona anisindikize. Mimi nimemwacha na begi pale mizagazaga nini, vyote nimemwachia. Mimi nikamwambia ile begi ile mizagazaga ile mwanangu, usingeenda ukaichukua ile. Nikamwambia mimi nawaza sasa hapo nafikiria, mibegi zile tumeacha, nguo zile zote ulizonunua shopping zote zile umeziacha mpya mpya. Ndo atakazojipoza hizo, mimi hela ninayo, Mavumba kashanigea. Nikamwambia basi mizee Mavumba kashatugea mwanangu hapa. Sio kweli. Sisi tujitenge zetu tena hapa. Sio umenisoma vizuri? Kagewa 30,000 hiyo. Tukabidi tutoke sasa pale tena mwanangu, turudi zetu kwenye kichaka chetu pale tulipofikia pale. Plane na jipi. Hiyo begi hiyo plane na jipi. Basi tukawa tuna zetu pale dosho letu tunalo, tumejipigilia dosho letu tunalo. Huku tunapona kama kawaida, mdogo mdogo tunapona kama kawaida. Yule mwamba kumbe kamsubiri huku, kaona tena aji, ikabidi atoke aende pale kutoa taarifa, bwana mimi hapa nilikuwa na ndugu yangu nilikuwa namsindikiza anaenda kwao, lakini kapotea, simuoni, mara ghafla tu haonekani, sijui umeona mazingira ikawa hivi, kwa hiyo sielewi, basi mimi narudi. Kachukua mibegi yake yule mzee, katia kwenye gari, umesoma vizuri, katia kwenye gari, kaondoka nayo.
Ondoka nayo.
Baada ya kuondoka nayo basi mzee anajua mwenyewe kama aligawa zawadi, atajua mwenyewe kwa sababu nguo ni mpya mpya na zote alizinunua dukani.
Mm. Mm.
Basi mimi na mwanangu tena tupo huku tunajipigilia, huku tunakula vyombo vyetu. Nikamwambia mwanangu hapa ili sasa ya kakaela ili tukazungushe zungushie kidogo dogo ili kawekana tupush push hata na sisi.
Mm.
Kasiweze kukatika kwa sababu hivi hivi tukisema tu tunatumia tu hela itakwisha, hii itakuja kuisha.
Itakwisha Hela isiyozaa.
Yenyewe haizai. Sasa tuseme tu leo tumevuta, leo mwanangu tumevuta buku nzima imeisha lendi.
Yani
Na kwenye 30,000 kuna nini kama siku leo tunatumia buku? Sina maana hapa siku 30 kila mtu miguu juu.
yaani hapo mmevuta tu, hamjakula bado.
Sio? Hapo tumevuta tu hapo hatujala, tushamaliza buku hilo.
Hamjakula. Sasa mtenda kwenye kula.
Mavutaji bado hatujala tu hapa. Kaambia hapa mpaka kufika yeye siku 30 yes, kila mtu miguu juu.
Mm.
Kwa sababu kama mavutaji tu randi 1000 tu kwa siku tunaimaliza.
Mmetumia
Sio umesoma? Kwa siku 30 kuna nini? 30,000 itakuwa imekatika.
maisha.
Plus inakula na nini kuna hiyo 30,000.
Haifiki siku 30.
Haifiki siku 30. Sijui umenisoma vizuri. Kwa hapa mwanangu hapa tuende tutafute sehemu tu tunavichukua vibusta vyetu kadhaa na tuwe tuna stock na mawe.
Mm.
Wauza mawe ni wakina nani? Wauza mawe ni wapopo tu pale Jobegi wanauza mawe ya kustokisha.
Mm.
Wapopo kule juu Iblo kule. Wao ndo wanauza mawe. Wauza mawe wapopo na nini basi baridi. Sasa tukawa tunatoka pale tunaenda kuchukua mawe kwa wapopo kule. Sasa naenda mimi kustoku mawe. Kwa sababu yule si Mnigeria mwenzao, mpopo mwenzao, kule naenda mimi sasa kuchukua mawe. Nikifika kule nanunua mawe yangu ya 3,000, ya 5,000 sometimes, unajua zile. Nanunua mawe ya 5,000, yeah. Nakuja hapa mimi nakuwa nimeyashika mawe sasa. Mwanangu sasa naye tunaenda kule kule sasa pale Delivers pale kuna mwamba mmoja anaitwa Bota. Bota sasa naye ndo muda wake sasa huwa anakimbiza pale na yeye sasa unajua zile. Bota akawa alikuwa anauza sana yule mwamba, si unajua watu na watu. Na sisi tukawa tunaenda pale tuna stock sasa, si unajua zile.
Sasa nauza na
Tuna stock, umeona bwana, tunaenda pale tuna stock, tunakuja na sisi tunakuwa na mawe yetu tunauza mdogo mdogo.
mm.
Mteja akitaka hapo niko plane pale na jipi maskani pale.
Ndio, ndio.
Mteja akitaka nini? Nachomoa tumemuuzia kinyamsisi. Si unajua vile huwezi tu kwenda sehemu ya mtu kwa unauza tu madawa bila wenyewe kujua mteto wa pale utakuja kufa. South Africa sio uje tu ufungue fungue biashara bila wenyewe kutoa taarifa wala mteto.
Mm.
Watu wana miteto yao.
Mm.
Na ndio uuzaji wa South Africa, bila hivyo unakufa.
Kila mtu ana jangwa lake.
Kila mtu ana jangwa lake. Yeah. Umeona sasa? Basi ikawa sasa sisi tunauza kinyamsisi. Sisi tunauza zetu kinyamsisi. Sijui unaelewa zile? Sisi tunauza kinyamsisi.
Mm. Kimya kimya hiyo.
Kinyamsisi.
Mm.
Basi kimya kimya, kimya kimya. Umeona bwana?
Nenda kwanza. Iya. Haya jamani. Msisahau kusubscribe, tunasubiri kidogo jamaa. Anakuja kidogo kama dakika moja hivi atakuwepo, yuko tuko naye live pia hapa kwenye TikTok pia. Kwa Kwa hiyo tuko live pia kwenye YouTube pia, kwa hiyo msisahau kusubscribe na msisahau kuchoose na kucomment. Tukiwa bado na ndugu yetu bado Raskajole hapa anapiga story na ndugu yetu Tyrese kujua mambo yaliyomtokea huko South Africa. Kwa watu ambao mko live kwenye TikTok pia msisahau ku tap tap ya screen na pia.